Tanzania yenye amani, ni sisi Tanzania yenye upendo.
Wa eneo hili, na tunaendelea kuwahimiza wananchi wote kuwa walinzi wa eneo hili kwa sababu tunapata huduma muhimu ya maji. Maji ni huduma muhimu sana kwetu sisi wa Tanzania kwa sababu inasaidia mambo mengi, tunaepuka kwenda mbali kufuata huduma hizi za maji. Kwa hiyo wanufaika wa chanzo hiki cha maji watakuwa ni mashuhuda kwamba maji haya yanayopatikana hapa yanasaidia mambo mengi katika jamii ambayo inapata huduma hii ya maji. Tunaendelea kuwasisitiza tu kuendelea kutunza vyanzo hivi vya maji kwa ajili ya kupata huduma hii muhimu. Asanteni sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko tayari kuendelea na ratiba inayofuata.
Tupo katika hifadhi ya shamba la miti Sao Hill. Shamba la miti Sao Hill lilianzishwa kwa majaribio mnamo mwaka 1939 hadi 1951. Upandaji mkubwa wa miti ya kibiashara ulianza kufanyika mnamo mwaka 1970. Kutokana na jitihada zilizowekwa na uhifadhi na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, shamba la miti Sao Hill linahifadhi vyanzo mbalimbali vya maji vikiwemo vya mto Ruaha na mto Kihansi ambavyo hutumika kuzalisha umeme nchini. Chanzo hiki cha maji unachokikagua leo katika eneo hili ni matokeo ya uhifadhi endelevu wa vyanzo mbalimbali vya maji ndani ya shamba la miti Sao Hill. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mradi huu ulianzishwa mwaka 1974 kwa ajili ya kuhudumia wakazi wanaoishi katika mtaa wa Ihefu na wafanyakazi wa kiwanda cha Sao Hill. Eneo hili la chanzo cha maji pia linajumuisha mradi wa uhifadhi wa asali na mradi wa ufugaji nyuki ambao ulianzishwa mwaka 2014. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa kwa sehemu kubwa takriban 90% ya mimea huchavushwa na mdudu nyuki. Kwa kutambua hilo, shamba la miti Sao Hill limeweka kipaumbele kikubwa sio tu katika kupanda miti ya kibiashara, lakini pia katika shughuli za ufugaji nyuki ambazo husaidia katika uchavushaji wa mimea na mazao inayosaidia katika uhifadhi wa mazingira na vyanzo vya maji kama hiki. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mradi huu wa uhifadhi wa chanzo cha maji Ihefu una thamani ya takribani milioni 209 laki tatu na elfu arobaini, ikiwa ni fedha kutoka kwa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kupitia shamba la miti Sao Hill. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mradi huu wa chanzo cha maji Ihefu una manufaa makubwa, kwani ndiyo tegemeo la upatikanaji wa maji safi na salama kwa wakazi wapatao zaidi ya 2500 wa mtaa wa Ihefu pamoja na kiwanda cha Sao Hill. Mradi huu pia hutumika kama chanzo cha maji kwa wakazi ya ufugaji nyuki, kwani ikizingatiwa mdudu nyuki ili aweze kutengeneza asali anahitaji maji. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS utaendelea kutunza chanzo hiki na kuhifadhi mazingira ya chanzo hiki cha maji ili kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji wa maji endelevu katika eneo hili.